Sheria zetu zinasemaje, Chambo?
Hata kama sheria na taratibu zinatutaka mimi na wewe kila mmoja wetu asikanyage ardhi ya mwenzie, lakini sio kwa hichi kilichojitokeza.
Kwa hiyo unakiuka sheria.
Unajifanya hujui kilichotokea, unajifanya uelewi chochote kilichotokea. Ikiwa malkia zako wapuuzi wamehusika kwenye kumuua mtoto wangu.
Hakuna malkia wangu aliyofanya huo upuuzi.
Mimi sio punguani wa akili, nina akili zangu timamu. Labda nikwambie kitu, labda nikwambie kitu. Haunitishi kwa lolote wala kwa chochote. Napata maumivu kwa ajili ya mtoto wangu, na lazima nikupe na wewe maumivu. Nitakulipa maumivu, nitakupa maumivu.
Chambo, ukisubutu kufanya ujinga wowote ule katika eneo langu, mzigo unaotaka kubeba ni mkubwa sana kwako. Wakusumba, wakusumba ni hane.
Nimesema hivi, ni maumivu, nitakulipa maumivu.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku la sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku la sanduku langu, oh sanduku langu.
Ay, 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 ay. Malkia wangu, naomba njoo. Ay, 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 ay. Hakuna mtu yeyote anaweza kukuzuru ukiwa katika himaya yangu. Naomba utulie. Naomba tukapumzike.
Kibuyu, Kibuyu, naomba unipelekee taarifa kwa mume wangu. Mume wangu, nakupenda sana. Sikutaka kuchukua haya maamuzi, lakini imenibidi. Mtoto wangu ananiuma sana. Nilitegemea na mimi nitaitwa mama, lakini mwisho wa siku mtoto wangu anakuja kufa hivi hivi. Na kinachoniuma zaidi, aliyemuua mtoto wangu ni ndugu yako mwenyewe.
Sikutaka kukuacha mwenyewe, lakini mume wangu imenibidi, na siwezi kurudi tena kwenye hiki kijiji mpaka amani itakaporejea tena. Kinachoniuma zaidi mume wangu ni mtoto wangu. Mume wangu, kama shida ni hayo madaraka, siachane nayo. Ona sasa tumempoteza mtoto wetu kipenzi. Mume wangu, mimi naondoka. Nimeshindwa kuhimili haya maumivu ninayoyapata kwenye moyo wangu, mume wangu. Nakupenda mume wangu. Mimi naondoka. Amani ikirudi tena nitarudi. Kibuyu, nipelekee taarifa.
Ay.
Mtawala wangu, mimi kuna wazo moja nilikuwa nataka nikupe, na wazo lenyewe ni kumuua Champo. Na hii yote inatokana kwa sababu Champo amekuwa kizuizi kikubwa cha mambo yetu. Kila mpango tunaupanga imekuwa sababu ya kutokukamilika kwa sababu ya Champo.
Mtabiri wangu, hata mimi nilifikiria hilo, lakini kwa sasa haiwezekani.
Kwa nini lishindikane? Na wakati kabisa unajua sababu ya kutokukamilika mipango yetu mingi ni Champo. Lazima tuhakikishe anakufa kama kweli tunahitaji mipango yetu iende kama tunavyotaka.
Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu sijatawazwa kuwa mfalme. Nikifanya hivyo au tukifanya hivyo, nitakwama katika mipango yangu yote. Subiri kwanza nitawazwe kuwa mfalme, ndipo itakapopigwa ngoma kubwa. Lengo langu mimi ni kumwaibisha mbele ya wanakijiji. Nikishamwaibisha sasa mbele ya wanakijiji, atachinjwa wakiwa wanakijiji wote wanashuhudia tukio hilo, na hapo tayari nitakuwa ni mfalme.
Safi sana. Kwa hakika sikuliwaza jambo hilo, mfalme wangu. Wanena vyema.
Unalionaje hilo?
Ikiwa chafu tunatupa,
Na ikiwa safi
tunakula.
Akusumba chambo, akusumba nihoneni nakakulu kubusheshe nakavimvu mutwe.
Mume wangu, nakupenda sana. Sikutaka kuchukua haya maamuzi, lakini imenibidi. Mtoto wangu ananiuma sana. Nilitegemea na mimi nitaitwa mama, lakini mwisho wa siku mtoto wangu anakuja kufa hivi hivi. Na kinachoniuma zaidi, aliyemuua mtoto wangu ni ndugu yako mwenyewe.
Sara! Sara!
Dawa kachimbe mti ule, mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa kachimbe mti ule, mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule we. Dawa mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa we mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa dada mti ule, kachimbe mti ule. Dawa we mama mti ule, kachimbe mti ule.
Masunzu, mimi sikukufunza hivyo, na hata ulipokuja nyumbani kwangu kwa kutaka upate baraka zangu za kuwa mtabiri na mganga wa ndani kabisa, sija kufundisha hivyo. Nashangaa sasa hivi umebadilika. Shida ni nini sasa?
Sikuja kulumbana na wewe, ila kuna jambo moja tu ambalo mimi limenileta hapa kwako.
Jambo gani hilo?
Tunahitaji msaada wako sana. Tunahitaji utusaidie, ushirikiane na sisi kulipata sanduku.
Wacha kurukutanta mantetele. Hisia zangu zilihisi hicho kitu, ila nilitaka uthibitisho kutoka katika kinywa chako. Ila nikwambie kitu kimoja Masunzu, mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia wanadamu wenye matatizo, na sipo tayari kuangamiza wenye matatizo. Kwa hiyo siko tayari kushiriki ili sanduku lipatikane, na siwezi nikafanya upumbavu kama huo.
Labda hujui kitu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Umeandaliwa mazingira mazuri sana endapo katusaidia hichi ninachokwambia. Umeahidiwa kupewa himaya kubwa, mahekali na mahekali, endapo utakaposababisha tukalipata hili sanduku, kwani bila wewe sisi hatuwezi.
Haya, hapana, siwezi kufanya hicho kitu.
Hata kama mmeniandalia maeka na maeka ya ardhi, siwezi nikashiriki kwa kitu chochote kile ili kuweza kupata nyinyi sanduku. Maana najua pindi mtakapolipata hilo sanduku nini ambacho kitakuja kutokea. Kwa hiyo siwezi nikafanya hicho kitu. Nipo tayari kufa kishujaa kutetea watu wasiokuwa na hatia. Niko tayari. Nenda kamwambie huyo aliyokuambia uje kwangu kunishawishi kupata hilo sanduku.
Oh. Sasa nisikilize. Nadhani unamjua vilivyo Kasisiko ni nani. Kasisiko ni mtu hatari sana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Endapo akitawazwa kuwa mfalme wa himaya hii, basi kichwa chako kitakatwa hadharani na wananchi wa himaya hii wakishuhudia.
Namjua vizuri Kasisiko kuliko unavyomjua wewe, na hata yeye pia anajua uwezo wangu. Kasisiko, Kasisiko, unataka kumiliki ardhi kwa kunishawishi eti kunipatira ardhi. Niko tayari kufa maskini ili mradi kutetea wana himaya. Wacha Kasisiko, sitakubali niwe kibaraka wako, na sitakubali kuona wale wasiokuwa na hatia wakiendelea kuteketea ingali mimi nipo.
Sanduku la sanduku la